Kwa majina naitwa Captain Leodigarius Rutagwelera, ni mwalimu, ni afisa michezo shule ya sekondari Kawawa. Kwa ujumla mashindano ya mwaka huu yamefana na yamekuwa na mwamko na hali nzuri. Hali ya watoto imekuwa ni ya juu sana, na hata walimu na washiriki wote wamekuwa na hali ya kubwa sana ya kushindana, tofauti na mwaka jana jinsi ilivyokuwa. Na kwa ujumla ukiangalia performance ya watoto wetu katika mpira wa miguu, ni watoto wadogo lakini wana perform vizuri. Ukiangalia kwenye viwanja vyetu vya basketball, ukienda viwanja vya netball, performance ya watoto huwezi kuamini kama ndo hao wanaofanya mavitu vya namna ile. Ukija kwenye riadha ambayo tumeifanya leo asubuhi, watoto wameperform kwa kiwango juu kulinganisha na mwaka jana. Muda wao umezidi kupanda kulinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo tunatengeneza timu ambazo pengine mbele ya miaka miwili mitatu ijayo taifa litakuwa na sehemu ya kupata vipaji. Lakini pia tunachoweza kujivunia hasa ni pale wakuu wetu wanapoona kwamba ni wakati sasa wa timu za majeshi kuchukua watoto ama kuchukua vipaji kutoka kwenye shule za jeshi. Kwa hiyo hii ndio fursa ambayo tunayo na ambayo watoto wanaipata sasa baada ya mchujo ambao tutaweza kuufanya sasa hivi, basi baadhi ya watoto ambao watabahatika basi wataweza kuchukuliwa katika shule timu zetu za majeshi. Lakini hiyo pia ni fursa kwa ajira kwa watoto ambao watabahatika kupata fursa hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla performance na hali ya mashindano imekuwa ni kubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na maandalizi kwa ujumla. Of course tuishukuru pia Unyanyembe, Luteni Kanali Komba ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari ya Unyanyembe ameandaa vizuri kwa kweli. Kwa ujumla maandalizi yamekuwa ni mazuri, mwamko umekuwa ni mzuri, na hata promotion ya mashindano. Kitu kimoja tu ambacho tunaweza tukakiomba ni kwamba kutafuta namna ya kuongeza ufadhili wa mashindano. Tunahitaji wafadhili wengi wajitokeze ili kuyaongezea hadhi, lakini na mwamko. Yanapokuwa na ufadhili, manake hali ya wachezaji, hali ya washiriki inakuwa ni kubwa, na hata uwezo wa kuongeza idadi ya michezo utawezekana kama tutaweza kupata wafadhili katika mashindano haya. Kwa hiyo kwa ujumla, ndugu mtangazaji, mambo yameenda vizuri na yanaendelea vizuri, na tuna imani kwamba mpaka hiyo Jumamosi tunapohitimisha, nadhani tuna vitu vikubwa vitaibuliwa hapa kadri mashindano yanavyoendelea kuendelea. Asante sana. Mungu pamoja na performance ya timu yangu, ukiangalia mashindano kwa mfano tumekuwa na riadha leo, Kawawa imefanya vizuri sana kwenye riadha. Japokuwa katika netball timu yangu bado haijaweza kuingia nusu finali, lakini bado naridhika na performance, kwa sababu mwenzako akiperform zaidi yako basi unamshukuru, unaridhika. Kwa hiyo katika kundi langu la netball nilikuwa na wa timu pinzani zilikuwa bora zaidi ndio zimeingia nusu finali, ya kwangu haijaweza kuingia nusu finali, lakini bado riadha nimefanya vizuri zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo yote unashinda huku unashinda huku, ndio mashindano yenyewe yalivyo.
Yangu Christina Albert Kabamba, anatokea shule ya Jitegemee Secondary School, ni kocha. Michezo kwa ujumla sasa hivi sio mibaya, ni mizuri, tofautisha na mwaka jana. Watoto kwa kiasi fulani improvement imeonekana ya mchezo, wanacheza vizuri na nafikiri pia wamefundishwa vizuri na makocha wake. Ushindani upo katika mashindano.
Okay, kipi kifanyike mwakani sasa?
Ambacho kinatakiwa kifanyike mwakani ni timu zipate muda mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya michezo. Ni kwamba timu zinakosa muda wa kutosha kujiandaa, ndio maana inatokea saa nyingine timu zingine zinaonekana kwamba ziko chini kidogo, lakini kama zitapata muda wa kujiandaa, watoto wapo na ni wazuri, wana uwezo wa kufanya vizuri katika michezo yetu hii.
Na kwa timu yako unazungumziaje labda?
Kwa timu yangu watoto wako vizuri, wana morali na michezo pia wamejitahidi kuimudu, ndio maana tumeweza kupita hata kwenda kucheza raundi ya pili ambayo ni nusu fainali.
Okay, mashindano mara nyingi sana yamekuwa yamekosa msimuko ya udhamini. Nini wito wako kwa wadhamini kuelekea mwakani?
Wanatakiwa wajiweke, wasione shida kuja kuwekeza katika michezo yetu ya shule za sekondari za majeshi. Hawatapoteza ni watakapokuja kuwekeza katika shule zetu, katika michezo yetu ya shule za majeshi. Wajitahidi waje kwa wingi tu, hawatapoteza. Yani kikubwa tu wajitahidi waje waone kwanza nini tunafanya, na watajua kwa sababu gani wanakuja kufanya kitu wanachokihitaji kufanya.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748.
400 400, yani 0748 400 400.